Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mbinu tatu za kusahihisha makosa uliyoyafanya kwa ex wako ili akuruhusu mrudiane kwa njia rahisi sana. Nataka nikwambie kwamba ili uweze kutengeneza mazingira rafiki kwa ex wako pale mnapokuwa mmeachana, na ni kweli ukafanya tathmini ukaona kwamba wewe ulikuwa na makosa hadi mkaja kuachana, sibeta kwanza sahihisha yale makosa, kiri kwamba hayatojirudia na uendelee na maisha yako. Kumbuka kwamba makosa uliyoyatenda kwa ex wako kisiwe ni kigezo cha kujihukumu, kujinyanyasa, kujitesa na kujiona ni mtu ambaye hustahili kusamehewa na wala hauna chochote kile na una thamani yoyote hapa duniani. Nataka nikwambie kwamba kufanya makosa hapa duniani ni kitu cha kawaida, na mwanadamu yeyote asipokosea ina maana hawezi akajifunza. Kwa usije ukajihukumu kwamba nimefanya kosa ndo maana ex wangu amenichukia, ndo maana ex wangu amenitema, ndo maana ex wangu anifikirie. Ni sawa hakufikirii, ni sawa hakuwazi, ni sawa amekuacha, ni sawa amekukimbia, ni sawa muda mwingine amekudhalilisha, lakini mbali na kutenda hilo kosa usije ukajihukumu kwa kosa lililotendeka. Sasa nataka utumie hizi mbinu tatu za kusahihisha yale makosa bila kujihukumu kwa namna yoyote, lakini pia iweze kuleta matokeo ambayo kwamba sasa ataweza kuruhusu mrudiane, na kirahisi tu utajikuta kwamba ameshaanza kuvutiwa na wewe na mnarudiana kirahisi mno. Cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye pale unapomkosea ex wako na akakwambia sitaki tena mazoea na wewe, sitaki, muda mwingine akafanya vitu ambavyo muda mwingine kama vinakudhalilisha. Kama umetenda kosa, usije ukaomba msamaha ukafanya nini kama hujakosea. Lakini kama wewe unajua ni chanzo cha tatizo na umefanya kosa wewe, fanya hivi: kwanza mtumie message ya kueleza kosa lako, likiri kosa lile na umwahidi kwamba haitojirudia. Yaani message inakuwa na vipengele vitatu. Unaeleza kosa, bana, mimi nimekukosea hivi, naomba unisamehe, lakini nakiri hili tatizo halitojirudia tena. Kama ni mtu amuelewa, ni kweli ana uwezo wa kukusamehe hapo hapo na akaamua tu akuchukue. Lakini kama ni mtu ambaye bado ana kisasi, bado ana kinyongo, mpaka ile msamaha, ile kuomba msamaha ianze kuingia taratibu kwenye moyo wake hadi aone kabisa hii hapa ninafaa nimsamehe, nimrudishe kwenye maisha yako. Lakini ili uharakishe sasa ule mchakato wa ule msamaha uliouomba, usioneshe hali fulani kwamba ulikuwa ni mtu ambaye uko ni ombaomba, yani huna mwelekeo, ni tegemezi kwake, na ila lazima utengeneze mazingira kwamba ulikuwa unamuomba ule msamaha kwa ajili tu ya kuondoa ule utofauti ili asikuelewe vibaya. Sasa baada ya kumwomba huo msamaha, kitu ambacho unatakiwa ukifatishe pale ni kutumia kanuni ya no contact strategy. Nikiwa na maana gani? Ni kumsitishia mawasiliano, kwa sababu umeshakiri kosa, umeshamwomba msamaha na ukaahidi haitojirudia. Sasa isifikie hatua baada ya kufanya hivyo ukaanza kumtumia message, kumbembeleza, sijui kumtumia zawadi, mara kulia, mara kunyanyasika, mara kuwatumia ndugu jamaa marafiki ili wakambembeleze. Ukifanya hivyo ina maana hata ile au hata ule msamaha uliouomba hata uchukulia kama uzito, bado atakuona ni mtu ambaye ni msumbufu, ni mtu ambaye ulifanya hivyo ili kwa ajili ya kujivuta kwake, kwa hiyo ni mtu ambaye atakuchukia zaidi. Kwa hiyo unapomwomba msamaha tu hivi tip, msitishie mawasiliano, usiwasiliane naye kwa namna yoyote, mwachie uhuru, mpe muda atafakari ule msamaha mpaka mwenyewe aridhie kwamba yes, kweli huu msamaha ni kweli anastahili kupewa, ndo hapo ataweza kuruhusu. Lakini ukiwa haumsumbui kwa lolote, haumtumii message, haujibu message, hautumi message, haupigi simu, hautumii ndugu jamaa marafiki, nikiwa na maana gani? Kwamba hii itakusaidia kwamba yeye anakuwa huru kuanza kufanya tathmini sahihi ya kile kilichotokea, na pia hapo hapo ataanza kukumiss kwa sababu umekuwa mbali na umepotea ghafla, umemwomba msamaha lakini bado umeamua mwachie uhuru.
Tena atakuheshimu na kuona ni kama mwanamke ambaye au ni mwanaume ambaye una thamani, kwa sababu ni mtu ambaye sio king'ang'anizi, umemwachia uhuru, umempa nafasi ya kuanza kutafakari na kuja kutoa majibu ya kile kitu ulichomwambia. Kwa hiyo atakuheshimu sana. Lakini cha tatu unachotakiwa kufanya ni kuonesha kwamba ex wako kitu anachokimisi lazima umuoneshe. Nikiwa na maana gani? Hapa lazima ukumbuke, kumbuka kwamba kipindi kile mnakuja kuanza kutongozana, kuja kuchumbiana, kuja kuwekana kwenye mahusiano au kuja kuoana kabisa, kuwekana kwenye ndoa, kuna kipindi ambacho mlikuwa mnapendana sana. Kuna kipindi ambacho mlikuwa mnafanya baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanawavutia, yani unatamani mpenzi wako asiondoke kwa sababu ya vitu fulani fulani. Lakini baadaye hapo katikati ikaja ikatokea maneno, ikatokea wivu kupitiliza, yakatokea ubishani, kutokea kutoelewana, kukaja kukaharibu. Sasa nataka urejeshe ile hali ya zamani ya mapenzi ya dhati, kuianza kuimplant kwenye maisha yako. Ni mambo gani ambayo unatakiwa kufanya? Kwanza ni kutuonesha ni mtu ambaye ni king'ang'anizi kwa ex wako, ni kuonesha ni mtu ambaye hauko desperate, yani kwamba hausumbuki au uhangaiki kwa ajili yake, bali mtu ambaye unajiamini, unajithamini, na wewe ni mtu bora. Lakini pia ni mtu ambaye haujavunjika moyo, ni mtu ambaye hauna maumivu ya mapenzi. Ukiwa ni mtu ambaye uko normal, uko happy, kila mmoja huwa anatamani awe karibu na mtu ambaye mwenye furaha. Lakini ukionekana mwenye huzuni, alokata tamaa, ambaye amemiss, yani ambaye haeleweki kabisa, ina maana utamfanya zidi kukimbia, kwa sababu hakuna mtu yeyote anataka abebe mzigo na uweke kwenye maisha yake. Unapoachana na ex wako, hakikisha unakuwa mwenye furaha, amani na unamsahau ex wako. Ni kupitia kufanya hayo, ex yeye mwenyewe sasa ataanza kupambana ila kurudisha, kwa sababu ataona ni kitu ambacho alikuwa akitegemea kwenye maisha yake. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Love you. See you on the next lesson.